Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'am ala sayyidina rasulillah. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi wa shurna fi zumratihi wa adkhilna jannata tahta alwa'ihi wa ridna hawdah wa shmalna bi shafa'atihi wajzihi anna khaira ma jazaita nabiyyan an ummatihi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ndugu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa mara nyingine kwenye mada yetu Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizungumza kwenye vipindi viwili kuhusu kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala na faida ambayo Muislamu anaenda kuipata wakati anapokuwa au atakapokuwa amelijua jina hili na akalifanyia kazi kwenye maisha yake. Kwenye darsa yetu ya leo ya mada hii Mola wangu ni Allah, tutazungumzia maana ya jina lake Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rabb. Nini maana ya Rabbu na faida gani anaenda kuipata Muislamu anapolijua jina hili maana yake na akalifanyia kazi? Neno Rabbu ni katika neno la Kiarabu na ni miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu ambayo anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri yaliyofikia kwenye upeo wa uzuri, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. Kwa hivyo miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jina Ar-Rabb. Nini maana ya Rabb katika lugha ya Kiarabu? Na Muislamu anaenda kwa jina hili anaenda kufaidika na nini? Naam, neno Rabbu au jina Rabbu katika maana ya Kiarabu, Ar-Rabbu as-Sayyidu, Bwana. Ar-Rabbu as-Sayyidu, Al-Khaliqu, Ar-Raziqu, hata katika maana ya kilugha. Katika neno hili maulama wa tauhid walioenda kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumzia upweke wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na walioenda kulizungumzia hili jina wanasema maana yake ar-Rabbu huwa al-Khaliqu. Ar-Rabbu maana yake al-Khaliqu, Allah ndiye muumba. Wallahu khaliqu kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ni muumba wa kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipoenda kukanusha na kukataa kuabudiwa asiyekuwa yeye na kuizungumzia miungu ya washirikina kwamba si miungu ya haki, basi katika sababu alizoenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia kwamba yeye anastahili kuabudiwa peke yake ni kusimamisha hoja kwamba Allah ndiye muumba na masanamu hayakuumba. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala alienda kulizungumza na Makureshi, baadhi yao wakafikia kiwango cha upee wa kuona kwamba hii ni hoja ambayo kuwa hakuna chenye kupinga hoja hii. Katika Sahihi al-Bukhari, baada ya vita vya Badru kulikuwa na washirikina wengi walishikwa mateka, akiwemo Adiyu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam siku moja aliswali salatul fajr, salatul maghrib, na akiwa Adi ni miongoni mwa mateka wa wakishirikina waliokuwa wamefungwa karibu na msikiti wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam anasema Adi alianza kusoma surati At-Tur.
Mpaka akafikia kwenye maneno yake Mwenyezi Mungu. Na hapa anasimamisha hoja ya kuonyesha kwamba yeye ndiye anastahili peke yake kuabudiwa peke yake. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi shay'in, wameumbwa pasina kitu, yani waliumbwa bila muumba. Hapa Mwenyezi Mungu anauliza Makureshi, na hii ni dalili ya kuonyesha kwanza Mwenyezi Mungu yupo. Anasimamisha hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, wameumbwa pasina kitu, waliumbwa bila muumba. Am humul khaliqun, ama wao ndio waumba. Na mwanadamu hawezi kujiumba, kwa sababu kabla ya kuwepo yeye, ina maana kabla ya kuwepo, kabla ya kupatikana yeye ilikuwa hayupo. Kwa hivyo kitu ambacho kuwa kilikuwa hakipo kitaweza jiumba vipi? Hii ni hoja ambayo kuwa tutakuja izungumzia mbeleni. Katika hoja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuzungumzia sifa ya uumbaji na kuonyesha kwamba anastahili kuabudiwa ni yule aliyeumba, na ambaye hakuumba hastahili kuabudiwa. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, wattakhadhu min duni llahi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wattakhadhu min duni llahi aliha, wamejifanyia kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala miungu. Kisha Mwenyezi Mungu akataja sifa za upungufu za miungu hii, akasema la yakhluquna shay'a, hii miungu haiumbi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ar-Rabbu maana yake al-Khaliq, muumba. Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa? Kwa sababu Allah ndiye muumba aliyeumba waja wake. Kwa hivyo waja wanatakiwa kumwabudu Allah kwa sababu ndiye aliyewaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa anasema watakhadhu min duni llahi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, miungu hiyo haiumbi shay'an chochote, bimaana shay'an nakira fi siyaqi nafi yufidu al-umum, ni nakira hii, jina ambalo haliainishi kitu. Kwa hivyo haiumbi chochote, bimaana haiumbi mwanadamu, haiumbi chungu chungu, haiumbi chochote hapa duniani. Wahum yukhlaqun, na masanamu yameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asli ima ni sanamu ni jiwe, kama ni jiwe ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sanamu la mti, mti uliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neno jina hili Ar-Rabbu nakuja kwa maana Al-Khaliqu Ar-Raziqu, mwenye kuruzuku ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika maana ya Ar-Rabbu nakuja kwa maana Ar-Raziqu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mruzuku. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kinachopatikaniwa hapa ardhini isipokuwa riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni maana ya pili ya jina Ar-Rabb, Al-Khaliqu, Ar-Raziqu, Al-Muhyi, Al-Mumit. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muhishaji baada ya wanadamu kufa. Allah ndiye ambaye atahuisha. Wal-Mumitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kufisha. Allah amepokea kana sifa ya kufisha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kupwekeka na sifa ya uhuishaji. Tukirudi katika aya Surat Al-Furqan ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuzungumzia kustahiki kwake kuabudiwa na kwamba masanamu hayastahili kuabudiwa, miongoni mwa sifa za ukamilifu wa Mwenyezi Mungu aliyozitaja kwenye aya na miongoni mwa sifa za mapungufu aliyozitaja kwenye aya za masanamu ni kuzungumzia masala ya kuhuisha. Watakhadhu min duni llahi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra.
Hawezi kujinufaisha wala dharra wala kudhuru. Kujinufaisha wao wenyewe, masanamu hawezi kujinufaisha, na masanamu hayawezi kudhuru mwingine. Kama sanamu hawezi kunufaisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba swala la kunufaisha ni haki yake. Alipinga kwa masanamu kwamba hawezi kunufaisha, manake amethibitisha kwamba mimi nanufaisha. Kama Allah amethibitisha kwamba ananufaisha, manake nini? Muombeni, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama masanamu hawezi kudhuru, manake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ni mwenye kudhuru. Ina maana kama kuna madhara ambayo unaogopea, kimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhara hayo, kama ni magonjwa, chochote chenye kwamba unakuogopea kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yamlikuna mautan wala hayata wala nushura. Haya masanamu hayamiliki mautan, kufisha, wala hayata, wala uhai wa mtu, wala nushura, wala kufufuliwa. Ina maana ya kwamba ndani yake tunapata kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hizi sifa kwamba ako nazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefisha, Allah ndiye anayehuisha, na Allah ndiye ambaye anafufua wanadamu siku ya mwisho, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin. Kwa hivyo neno jina ar-Rabb inakuja kwa maana ar-Raziqu, as-Sayyidu, Bwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Bwana wa ulimwengu mzima, Bwana wa viumbe vyote. Pia inakuja kwa maana ya Ar-Rabb. Ar-Rabb al-Mudabbir, mpelekaji wa mambo, mpelekaji wa mambo, mpelekaji wa dunia, mpelekaji wa mambo yako anayapeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mgonjwa, kesho mzima, wa hakadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepeleka mambo yako. Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Unapoulizwa Makureish, nani anayopeleka ulimwengu, nani anayepeleka mambo? Fasayaquluna Allah. Makureish sema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mpelekaji wa mambo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili unapolijua au hili utakapolijua, unakuja katika nukta muhimu katika maisha yako. Hili utakapoenda kulijua kwamba anayepeleka mambo yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafikia katika nukta muhimu kwenye maisha yako. Nukta gani? Faida gani muhimu? Faida kwamba alkhairu makhtarahu Allahu li nafsika, khairi ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameenda kukuchagulia, hata kama ndani yake mwanadamu utahisi kwamba hili ambalo kuwa limetokea kwenye maisha yangu si jambo zuri, lakini maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kukuchagulia, hiyo ndio kheri yako. Hata kama utajua kwamba kuna kheri kwa leo, lakini kwenye mustakbali wako utajua kwamba kuna kheri Mwenyezi Mungu ameenda kukufichia kweli jambo ambalo kuwa ameenda kulipitisha kwenye maisha yako. Jaid. Kwa hivyo inakuja kwa maana almudabbir, kusema ar-Rabbu, al-Khaliqu, ar-Raziqu, al-Muhyi, al-Mumitu, al-Mudabbir lihadha al-kawn. Tufika katika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-mudabbiru, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpelekaji wa mambo. Tunafika katika nukta nyingine muhimu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Khaliqu wa huwa ar-Raziqu wa huwa al-Muhyi al-Mumitu al-Mustahiqu lil-ibada, al-Mumitu al-Mustahiqu lil-ibada, fa huwa al-mustahiqu lil-ibadati wahdahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anastahili kuabudiwa peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Katika neno jina hili Ar-Rabbu linakuja pia vile vile kwa maana mlishaji. Allah ndiye mlishaji, Allah ndiye mponyaji. Na katika haya maneno mawili au sifa hizi mbili ameenda kuizungumzia baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliposema alladhi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin. Alladhi yut'imuni wa yasqin, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenilisha Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeninywesha. Wa idha maridtu, na pindi nitakapokuwa mgonjwa, naposibiwa na ugonjwa, fa huwa yashfin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye atakayeniponya au mwenye kuniponya. Walladhi yumituni thumma yuhyini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekuwa atanifisha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kuwa atanihuisha. Hizi ni sifa ambazo kuwa Ibrahimu alayhi salatu wasalam ameenda kumwelezea nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu anatakiwa kuamini na kuishi na Mwenyezi Mungu katika ufahamu huo wa Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Hoja juu ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hoja juu ya kuwepo kwa Rabbu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna adila nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuziweka hapa duniani zenye kuthibitisha kwa Mwenyezi Mungu yupo. Ulimwengu wote unakiri hilo na unakubali hilo, na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameenda kulizungumza hilo kwamba ulimwengu unakiri hilo. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kabla ya hadithi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu mitume wake. Qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard, mitume wao wakasema kuambia watu wao ambao wanadhihirisha ushaka kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawaambia afillahi shakkun, je, mna shaka juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fatiri samawati wal ard, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Afillahi shakku, je, kwa kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna shaka? Hakuna shaka. Na dalili ya kwamba hakuna shaka, fatiri samawati wal ard, Allah ndiye muumba wa awali, hakutanguliwa Mwenyezi Mungu kuumba. Muumba wa nini? Muumba wa mbingu na muumba ardhi. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuiteni nyinyi ili apate kuwasameheni madhambi yenu. Wa yuakhirakum ila ajalin musamma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatieni muda mpaka ule akupatieni muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuchelewesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ule muda ambao Mwenyezi Mungu aliopanga wa kuwachukua duniani. Baada ya mitume kuwaambia watu wao haya maneno, wakasema watu wao, qalu in antum illa basharun mithlukum, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni wanadamu. In antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, nyinyi ni viumbe kama sisi, lakini malengo yenu mnayoyataka ni kutuzuilia sisi na dini waliokuwa nayo baba zetu. Faatuna bisultani mubin, kama ni wa kweli kweli nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuleteni hoja zilizo waziwazi za kuthibitisha kwamba nyinyi ni mitume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kupokeka. Kwa hiyo ulimwengu shahidun, ulimwengu umeenda kushuhudilia na kukiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na amepokeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hoja ambazo zimeenda kuweka wazi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoja za kimaumbile. Katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa kwenye fitra, kwenye Uislamu, anazaliwa kwamba ni Muislamu. Kila mtoto Anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi wake wawili yuhawidanihi, wanamfanya mtoto kuwa Yahudi, au yunasiranihi, au wanamfanya kuwa Mkristo, au yumajisanihi, au wanamfanya kuwa Majusi. Lakini asili anapozaliwa anazaliwa katika mazingira ya kwamba ni Muislamu. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala la kwamba kila anayezaliwa mtoto, kila anayezaliwa anazaliwa kuwa ni Muislamu, na kwamba Uislamu ni dini ya maumbile ya mwanadamu. Allah anasema fa aqim wajhaka lidini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi llahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Fa aqim wajhaka lidini hanifa, uelekeze uso wako kwenye dini iliyonyooka, dini ya usawa. Fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, umbile la Mwenyezi Mungu ambalo ameenda kuwaumbia nalo wanadamu watu. Kwa hivyo Uislamu ndio umbile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwaumbia nalo wanadamu. La tabdila li khalqillah, hakuna mwenye kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka, ndio dini ya usawa. Walakini akthara nasi la ya'lamun, lakini wengi katika wanadamu hilo hawalielewi. Tukiwa tunazungumzia alama za kimaumbile zenye kujulisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala au uwepo wa Ar-Rabb, tukataja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa akiwa ndani ya Uislamu. Kisha akasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mwenye kumtoa katika dini ya maumbile ya mwanadamu ni nani? Akasema imma wazazi wake wawili, fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wazazi wawili ndio ambao wanamtoa kwenye dini ya Uislamu, kwenye umbile la usawa, wakamtia kwenye Uyahudi au Ukristo au Umajusi. Kisha Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu akasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, Uislamu ndiyo dini ya kimaumbile ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwaumba wanadamu kuikubali dini hiyo. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi hoja za kimaumbile zenye kujulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kusema wa fi anfusikum afala tubsirun, jitizame ewe mwanadamu katika nafsi yako, unakuta kwamba kuna mambo ambayo yanakupelekea kuhisi kwamba haya hajifanyiki yenyewe, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeyafanya. Tizama katika aya hii, wa fi anfusikum afala tubsirun, mwanadamu aishi atakapoishi, lakini kuna kipindi maalum kifika lazima alale, apende asipande, usingizi unakuja wenyewe. Licha hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuweka kwenye mwili wa mwanadamu vitu vyenye kumsaidia. Leo atakuwa ni mwenye kutafakari, atajua kwamba Allah ndiye aliyefanya hivi, havikujifanyikia wenyewe. Tizama katika macho, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye macho ameenda akaweka maji ambayo hakuna hata siku moja haya maji yanakauka. Mtu akiwa na huzuni analia kuonyesha kwamba ana huzuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka haya maji. Wakati mwingine kunaingia uchafu kwenye maji, kwenye macho. Uchafu unapoingia kwenye macho, moja kwa moja macho yanatoa maji ili kuondosha nini? Kuondosha ule uchafu ambao umeenda kuingia. Tizama kwenye sikio. Sikio Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameweka maji fulani ya kuchungu.
Na maulama walipoenda kuzungumzia haya masala katika kutoa zile faida kwamba ndani ya sikio kuna ngozi nyingine ambayo ni laini sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuweka maji ya uchungu na sikio liko wazi, bimaana waweza kalala mdudu akaingia kwenye sikio. Akishafika ndani na kuhisi na kugusa yale maji ni uchungu, mdudu anatoka mwenyewe. Nani aliyeweka maji ya uchungu hayo kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuthibitisha kwamba amepwekeka katika kumuumba mwanadamu alipozungumzia kwamba katika masala ya kiyama na kwamba Makureshi walikuwa wanaona ni mustahili, ni muhali mwanadamu baada ya kufa na kuzikwa na kuwa mchanga kurudi tena kuwa mwanadamu kamili. Allah akasema bala qadirina ala an nusawiya banana, bali sisi ni waweza nusawiya banana. Maulama walipokuja kuzungumzia banana katika tafsiri za kitambo wakasema banana ni vidole, incha za vidole. Lakini maulama wakuja wakazungumzia kwamba banana Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba fingerprints, kwamba alama za vidole. Pamoja na mamilioni ya wanadamu duniani, hakuna mwanadamu ambaye ameenda kufanana na mwenzake kwenye fingerprint. Mamilioni hayo yote, bali mabilioni ya wanadamu. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, hamjitizami nyinyi wenyewe mkakuta kwamba Mwenyezi Mungu yupo kupitia dalili alizoenda kuziweka Mwenyezi Mungu kwenye maumbile yenu. Akasema fingerprints ambazo ziko kwenye vidole vya wanadamu hazifanani, hakuna mwanadamu anayefanana na mwenzake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni muweza, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nusawi ya banana, akarudisha fingerprints zikawa kila mmoja na fingerprints yake baada ya kufa na kuwa mchanga na kuoza. Hili pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulizungumzia na ni katika alama zenye kumpelekea mwanadamu kumjua Mola wake kwamba nani. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia faqim wajhaka lidini hanifa, uelekeze uso wako kwenye dini iliyonyoka, dini ya Uislamu. Kuna dalili za kiakili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dalili za kiakili zenye kumpelekea mwanadamu lau atatafakari, kumpelekea mwanadamu kutambua kwamba Ar-Rabb Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Katika hizi dalili tumesoma hapo awali aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Aya hii anasema Di radhiallahu ta'ala anhu, kabla hapo alikuwa si Muislamu, lakini miongoni mwa mateka ambakuwa walitekwa kwenye vita vya Badr. Mtume alayhi salatu wasalam aliswalisha masahaba salatu maghrib. Katika swala ile akasoma suratu Tur. Ndani ya suratu Tur kuna maswali ambayo yanaizungumzia akili ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza Makureshi na anazungumza na akili za Makureshi, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, wameumbwa pasina kitu, wameumbwa bila ya muumba. Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji. Bila shaka kiumbe hawezi kujiumba. Kwa hivyo hapa jawabu ni kwamba la. Kisha Mwenyezi Mungu akauliza am khalaqu samawati wal arda, ama wao wameumba mbingu na ardhi, bal la yuqinun, lakini hawayakinishi haya. Kwa hiyo ni dalili ya kiakili kwamba mwanadamu ajiulize kabla ya kuumbwa alikuwa wapi? Ulimwengu uliumbwa, kabla kuumbwa ulimwengu ulikuwa wapi? Mbingu ziliumbwa, kabla kuumbwa kwa mbingu wanadamu mbingu zilikuwa wapi? Kisha katika dalili za kiakili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuziweka katika Qur'ani, mwanadamu atumie akili kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mara nyingi katika watu wanavyosoma mambo ya sayansi na mambo ya mvua, wanafikia katika masomo yao kwamba kuna mvua ambayo kuwa asili yake ni bukhari, kwa kuwa yanatoka baharini. Yani ardhi, bahari ina evaporate, baadaye kutakuwa na mvuke unatoka unakuja angani, unakusanyika, ukipata joto mvuke huo maji yanateremka. Allah subhanahu wa ta'ala haya mambo ameyazungumza, lakini yahitajia kutafakari. Huwa alladhi arsala riyaha bushran baina yaday rahmatihi wa anzala minas samai ma'an tahura. Arsala riyaha bushra, yeye peke yake Allah ndiye amekuwa anazipeleka pepo kuwa bishara kabla ya kuteremka mvua. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, arsala riyaha lawaqiha, Allah amepeleka riyaha mvua lawaqiha ili kafanye talqih. Talqih maulama kama alivyozungumzia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu kwamba maji mvuke unatoka baharini unakuja kukutana na upepo ambao unabeba joto, baadaye mvua inateremka. Lakini hapa katika masala ambayo ni muhimu ya kiakili kwamba kama mvua hii ambayo maulama wameenda kuzungumzia asili yake ni maji ya baharini, asili yake ni maji ya baharini. Mabilioni haya ya maji ambayo yanatoka baharini baadaye yanakuja yanaonyesha nchi kavu. Bila shaka yanapotoka baharini haya maji, bahari iko na chumvi. Kwa hivyo kama kumetoka mabilioni ya lita kwenye bahari, je, ipo siku moja maji ya bahari yameongezeka chumvi? Hiyo ndio swali ambalo Muislamu hapa ajiulize. Na hili ni swala la kiakili la kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ni mweza. Kama bilioni ya lita ambayo inakuja kunyesha nchi kavu, asili yake ni kwenye bahari, mbona kwenye bahari hakuongezeke chumvi na mabilioni ya lita yamepungua kwenye bahari? Kisha wakati haya maji yanakuja nchi kavu, kunanyesha mvua nyingi, maji yanatoka kwenye nchi kavu yanarudi baharini kwa mabilioni ya lita. Je, ipo siku maji ya bahari chumvi yake imepungua? Hii pia hapa ni dalili ya kiakili. Ipo siku chumvi ya maji ya bahari imepungua. Hii ni dalili ya kiakili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kutulingania kwamba tuizingatie, na ni dalili ya kiakili ambayo inampelekea Muislamu kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua Rabb Subhanahu wa Ta'ala. Licha katika hilo ambalo kwa tumeenda kulizungumzia kwa upande huo, na hoja za kiakili ambazo anatakiwa Muislamu kuweza kuzingatia. Tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia Maraj al-Bahrain. Ukija katika mito kuna wanyama au samaki ambao wanapatikana kwenye mto ambao umeshikana na bahari. Kuna wanyama ambao ni wanyama maji baridi, hawa hawawezi kusongelea kwenye maji chumvi aslan. Ni nani ambaye anawaelezea kwamba hapa nilipofika umefika katika mpaka wa maji chumvi? Na kuna wanyama ambao samaki ambao hawawezi kuishi kwenye maji baridi pure, maji baridi safi au maji chumvi kabisa. Wanaishi katika maji ambayo yamechanganyika, si chumvi wala si baridi. Na kila unapozidi kwenda mbele kuelekea kwenye bahari, unakuta wanyama pia wanazidi kupatikaniwa sampuli sampuli. Swali ni moja tu ambalo hapo Muislamu anataka ajiulize. Hawa samaki ambao wanapatikana katikati, si kwenye maji baridi wala si kwenye maji chumvi, iko siku wamezaana mpaka wakajazana wakashinda sehemu ya kwenda. Hawa hawezi kuenda ndani, hawezi kuenda deep sea kwenye maji ya chumvi, wala hawezi kuja kwenye maji baridi, wanakaa hapa katikati. Ipo siku wamezaana mpaka wakakosa sehemu ya kuishi. Nani anayewakontroli? Hii pia ni hoja ya kiakili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuzungumzia ndani ya Qur'an. Kuna hoja za kisheria za kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepwekeka. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hoja za kisheria, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, ubudu rabbakum. Pia tutazungumzia jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rabb. Mwabuduni mlezi wenu, mwabuduni Mola wenu, mwabuduni muumba wenu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta amri hii amekuja kuelezea sababu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa peke yake. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala akaenda kuzungumzia kwamba hizi sifa alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziita sifatun kashifa, sifa ambazo zafechua, zaweka wazi, zabainisha kustahiki kwa Mwenyezi Mungu kuabudiwa kinyume na miungu mingine. Akasema alladhi khalaqakum. Kwa hivyo sifa ya kwanza, ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba. Hizi katika hoja za kisheria za kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahili peke yake kuabudiwa. Walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo nyinyi mliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wenu, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu nyinyi pia waliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kubainisha zaidi, min qabl la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekuwa ameifanya ardhi kama tandiko, was-samaa binaa, na akafanya mbingu kama jengo, wa anzala minas samai maa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuteremsha kutoka mbinguni maji, fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, akatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maji hayo rizqan lakum, riziki zenu. Hizi hapa ni dalili za kisheria za kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake amepwekeka katika jambo la kuabudiwa, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa peke yake bila kuabudiwa kitu kingine. Dalili za tumetaja dalili za kisheria za kustahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa. Kuna dalili za kihisia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika mwili wa mwanadamu kuhisi kuhitaji, kuhisi kwamba yeye ni mnyonge. Na hizi dalili ni pale mwanadamu anapohisi dhiki bila kuambiwa na mtu yoyote, unamkuta anaweka mikono yake juu, ananyua mikono yake juu, anasema ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi. Hata kama tuseme ewe Mwenyezi Mungu, lakini anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomfungulia kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja katika kuzungumzia masala ya dua na kunyanyua mikono kwenye maombi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala yasahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na haya pale mja wake anaponyanyua mikono yake juu, kuirudisha mikono yake sifra bila kumuitikia. Kwa hivyo hili jambo la kunyanyua mikono ni hisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye nyoyo za wanadamu wote, sawa sawa Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Hata wale ambao hawaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwingine wananyanyua mikono yao juu, na hili ni jambo ambalo laonyesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kupokea katika hilo. Katika kukubalia hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuziweka kwa mwanadamu, Katika mlango wa kukubaliwa kwa maombi na kuhisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pale anapofikwa na shida, kama tulivyotaja, mwanadamu hunyanyua mikono yake na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuitikia. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'an mifano mingi. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mfano kisa cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahim aliomba Mwenyezi Mungu mtoto kwa muda mrefu, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akampatia mtoto Ismail. Akawa katika maombi ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliyomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Namshukuru Allah, kila jinsi ya sifa njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi wahabani, alhamdulillah alladhi wahabani ala al-kibar Ismaila wa Ishaq. Namshukuru na msifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenitunuku, alinizawidi pamoja na umri wangu mkubwa, akantunuku Ismail na akantunuku Ishaq. Kwa hivyo Ibrahimu alipomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amekuwa mtu mzima na akawa anatamani mtoto, Allah amemwitikia. Tuje katika mifano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alienda kuitaja. Ametaja Ayub alayhi salatu wassalam. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Mtume Ayub kwamba Allah, wadhkur abdana Ayub, mtaje mja wetu Ayub alayhi salatu wassalam. Alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anni masani yadhur wa anta arhamur rahimin, nimefikwa na shida na wewe arhamur rahimin, fastajabna lahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fastajabna lahu, tukamuitikia. Akamuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamponya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamrudishia na watoto wake wa mithlahu maahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuitikia Ayubu alayhi salatu wasalam. Alikuwa ni mgonjwa, Allah akamponya, watoto wake walikufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tukampatia watoto wake na mfano wake pamoja na watoto hao. Zakaria alayhi salatu wasalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekuwa mtu mzima, laqad balagani alkibaru wa imraati akhir, nimefikia katika utu uzima na mke wangu ni tasa. Akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia Zakaria, akampatia mtoto. Na Yaqub, Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia mtoto, na Zakaria Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia mtoto akamwita Yahya. Hii pia ni katika alama za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Anapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuitikia mja wake. Musa alayhi salatu wasalam, kwamba miongoni mwa dalili za kihisia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakiumba kila kitu na kakionyesha katika namna ya kuishi na namna ya kupata maslahi yake. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja kwenye surati Twaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwenye surati Al-A'la, walladhi qaddara fahada. Katika surati Twaha, Musa alayhi salatu wasalam akamwambia Firaun, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Unaposimama katika hizi aya mbili kwenye surati Twaha na surati Al-A'la, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara fahada, amekadiria kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisimama katika kukadiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kama ni inzi mfano, watazaana vipi, watazaa watoto wangapi, wataishi muda gani, atalea mtoto wake vipi. Hada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiongoza kila kiumbe kwenye maslahi yake, namna ya kutafuta riziki, namna ya kuhifadhi riziki, namna ya kuzaana, namna ya kulea watoto, namna ya kujihami na maadui. Hakuna kiumbe ambacho kwa kimefundishwa. Na hii ni dalili kubwa ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Mara nyingi katika sehemu ambazo kwa tunaishi, ikikaribia mvua unakuta chunguchungu ametoka, wanachukua vyakula vyao. Ukiona chunguchungu ametoka zamani, tunaambiwa kwamba mvua iko karibu. Chunguchungu wanatoka, watafuta vyakula vyao, baadaye wanarudi kwenye majumba yao. Unakuta unajenga kwa haraka. Baada ya muda mfupi utakuta mvua inanyesha. Nani ambaye aliwapatia ilhamu na kuwajuza chunguchungu kwamba mvua iko tayari, jiandaeni? Hii maana kwamba Rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu, umbile lake kila kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikipatia umbile ambalo kuwa linanasibiana na kiumbe hicho. Tizama nyoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwamba anaweza akajikunja kinamna yote, kwa sababu ni mnyama ambaye anaishi kwenye mapango, kwenye mashimo. Kama mwanadamu ndiye ambaye amepatiwa umbile la nyoka ingekuwa shida, na kama nyoka angelikuwa amepatiwa umbile la kibinadamu ingekuwa shida. Lakini kwa kuwa nyoka anaishi kwenye mapango, kwenye mashimo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mwili wake kwamba ni laini na anaweza akajikunja na akajizungusha vile anavyotaka. Ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, kisha akakiongoza kiumbe hicho namna ya kuishi duniani. Kuna wanyama au kuna ndege ambao mathalan kuku wakati wa kutaga mayai anataga mayai, na wakati wa kulelea mayai analia peke yake. Lakini kuna wanyama wengine, baba mke kama anaondoa kwenye mayai, mume shafika analia mayai. Kwa maana kwamba likikosa yai lile joto ambalo lilikuwa linatakikaniwa lipatikaniwe ili mtoto apatikane kwa muda mfupi, yai linaharibika. Nani ambaye ameenda kujalia kwamba kiumbe ndege huyu anaweza kalalia mayai peke yake na ndege mwingine lazima kupatikaniwe mke alalie mayai na mume pia awe mwenye kulalia mayai? Kwa hivyo Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa Firaun alimuuliza kwamba Mola wenu ni nani? Musa alayhi salatu wasalam alimjibu kwamba Mola wetu ni yule ambaye kuwa atwa kulla shay'in, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipatia umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiongoza kiumbe. Lau mwanadamu atasimama na kuangalia hivi viumbe namna ambavyo vinaishi, ataona maajabu. Yani mathalan, njoo katika kuku, unakuta kuku ana sauti. Kuna sauti ya kuita watoto wake kama amepata chakula. Kuna sauti ya anapoitoa watoto wanahisi kwamba ni hatari. Nani amekuwa amejalia watoto faranga vya kuku kujua sauti ni ya hatari na sauti ni ya neema, mama yetu anatuita kwa ajili ya kula. Na huyo huyo mama akitoa sauti nyingine, unakuta faranga vyote vishakimbia na kujitafuta sehemu na kujituliza. Ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviongoza viumbe katika mambo yaliyo na siri ya maisha yao, namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kuzaana, namna ya kuhifadhi watoto wao, namna ya kuhifadhi vyakula vyao, namna ya kujitibu. Unakuta panya akila sumu anakimbilia maji. Unakuta paka akila chakula kibaya anakimbilia kula manyasi. Nani aliyefundisha? Unakuta kuna ndege wengine ili chakula chao kiweze kusaika vizuri, anakula chakula baadaye anaenda kula mawe ili mawe haya yasaidie kusaga chakula. Nani aliongoza hivi viumbe hivi kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Athari ya tauhidi rububia katika maisha ya mwanadamu, Muislamu anapomtambua Mola wake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Kama tulivyozungumzia mwanzo kwamba Ar-Rabbu huwa al-Khaliqu ar-Raziqu al-Muhyi al-Mumitu al-Mudabbir. Muislamu anapojua haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Khaliqu ar-Raziqu wa huwa al-Mudabbir, mpelekaji wa mambo, maisha yake Allah ndiye Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayapeleka. Katika faida ambazo Muislamu anaenda kuzipata, kuokolewa na kuwa na shaka juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na utulivu katika kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kulipitisha kwenye maisha yake. Tulitaja nukta moja faida kwenye neno al-Mudabbir, kwa Mwenyezi Mungu ni mpelekaji wa mambo. Tukasema kwamba Muislamu anapoamini kwamba mpelekaji wa maisha yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaridhika na kila kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu ameenda kuipitisha kwenye maisha yake. Tukasema maulama wanasema alkhairu ma ikhtarahu Allahu lilinsan, khairi ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumchagulia mja, hata kama jambo hilo lina haliendani na uchaguzi wa mwanadamu vile alivyokuwa anataka. Lakini madam mwanadamu amechagua anataka kitu fulani, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kumpatia chengine, uchaguzi wa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko uchaguzi wake. Kwa hivyo anakuwa na utulivu, kutokuwa na shaka juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na utulivu wa moyo, hata wabaika Muislamu. Na hili Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ameenda kulizungumza katika hadithi ya Muslim inayosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje ya mambo ya Muislamu. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote kwake ni khair. Nakusudia hapa utulivu anaopata Muislamu. In asabathu dharra'u sabar, in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lahu, akisibiwa na jambo zuri, neema, anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushukuru kwake ni kheri kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongezea kama alivyoahidi katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru nitawaongezea. Kwa hivyo akifikwa na jambo zuri, Muislamu mu'min anamshukuru Mwenyezi Mungu, anajua kwamba hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asabathu dharra, na akifikwa na msiba na matatizo na madhara, sabar, anasubiri Muislamu akijua kwamba hili ambalo kwa limenisibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kunikadiria. Kwa ajili hiyo wanasema maulama, utulivu wa nafsi, unapoamini upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini tauhid rububiyya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kupata utulivu wa moyo na utulivu wa nafsi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumpatia utulivu, alisema in tansuruhu, kama hamtamnusuru Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wasalam, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kishamnusuru. Hii ni utulivu Allah Subhanahu wa Ta'ala anautoa na kumpatia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kumpatia kila Muislamu katika mlango wa kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na hili Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ahadi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuizungumzia pale alipoingia kwenye pango yeye na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, maadui akawa wanamtafuta sehemu tofauti tofauti, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhi. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoona maadui vile walivyo na pupa ambayo wako nayo juu ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akawa kuna hofu. Mtume alayhi salatu wasalam akaambia Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wasemaje Abubakar, kama sisi ni wawili, watatu wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutunusuru. Ikaja aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuambia Makureshi kwamba kama hamtomnusuru Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu shamnusuru. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa katika kuiamini tauhid ar-rububia, anakuwa na utulivu katika mambo mengi ambayo ni yenye kumpitia. Anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomtupa. Ndiyo mama yetu Hajar katika kisa cha Ibrahim alayhi salatu wasalam kwenda kumwacha Makka, kawa Makka hakuna mtu, alikuwa na itikadi hii ya tauhid rububia kwenye moyo wake. Baada ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam kumwacha mama yetu Hajar, na akawa anageuka kurudi Palestine, anamwacha yeye na mwanawe Ismail. Hajar alimshika Ibrahimu, baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam, akamuuliza watu wacha nani hapa? Ibrahimu hakumjibu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akamuuliza Hajar, Allahu amaraka bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuamrisha hili la kutuacha hapa. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akasema ndiyo. Akasema Hajar, idhan lan yudayyi'ana Allah, kwa hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuamrisha kutuacha hapa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatotutupa wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatotuacha. Kipi ambacho kwa kimpelekea mama yetu Hajar alayhi salatu wasalam kuyazungumza haya maneno? Alimwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aliamini upweke wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tauhid rububia, unapomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa Mwenyezi Mungu ndiyo Ar-Rabb, Mwenyezi Mungu ndiye muumba, Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu, Mwenyezi Mungu ndiye mpelekaji wa maisha yako, unakuwa na tumanina katika moyo wako. Na katika kuwa na tumanina katika moyo wako juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye Sahihi Muslim alipozungumzia dua ambayo kuwa anaiomba Muislamu baada al-adhan, na kwenye sehemu zingine kwamba raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya, kwamba Muislamu, hakuna Muislamu yote ambaye ataenda kuyazungumza haya maneno au kuiomba hii dua isipokuwa dakhala aljanna, ataingia peponi. Na katika riwaya Allah subhanahu wa ta'ala atamsamea madhambi yake. Raditu billahi rabban, nimeamini nimeridhia kwamba Allah rabban, kwamba ni Mola wangu, mlezi wangu, mpelekaji wa mambo yangu, wa bil islami dinan, na naamini kwamba Uislamu ni dini yangu, wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan, naamini kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ndiye mtume wangu. Katika maneno ya kwanza kwamba raditu billahi rabba, nimeridhika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wangu. Nini maana yake? Kuwa na utulivu na kuamini kwamba kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulipitisha kwenye maisha yako ni khairi kwako na kuna hikima kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipitisha hilo jambo kuna hikma, sawa sawa unajua ama haujui. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mwenye kuzungumza hayo maneno dakhala aljanna, ataingia peponi. Katika faida ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida nyingine ni ya kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala au tauhid rububia ni kuwa na uhakika kwamba kila kitu kiko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakipeleka Mwenyezi Mungu vile anavyotaka mwenyewe. Na faida hii ambayo kuwa mwenye kitabu ameenda kuitaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutaja au kumweleza Musa alayhi salatu wasalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Musa alayhi salatu wasalam alipotoka Madian anaelekea Misri, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaja sifa mbili zake, innani ana rabbuka, kwamba mimi ni Mola wako mlezi. Rabbuka hapa, Mola wako mlezi, Ar-Rabb tukasema ni Khaliq, muumba. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wasalam anaenda kwa Musa, kwa Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza kwamba Firaun aliumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Firaun yuko chini ya utawala wa Mwenyezi Mungu, anampeleka vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo uhakika wa Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid rububia kwamba kila kitu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakipeleka anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Hapa kunaingia kama mgonjwa unasema kwamba mponyaji ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mwenye kutoa dawa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unakuwa na imani hiyo. Masala ya riziki, riziki kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unakuwa na imani hiyo. Kama ni shida ambayo imekusibu katika maisha yako, unakuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kwenye mikono yake, kila kitu hashindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na imani hiyo kwamba ulimwengu mzima uko kwenye tasarufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inampatia utulivu Muislamu wakati anapokuwa anaishi kwenye ulimwengu. Ndio tukakumbushana katika darsa zilizopita kwamba unakuta mwenye imani hii ni wachache mno ambao wanajinyonga ukilinganisha na mataifa mengi ya wanadamu kwenye ulimwengu, kati ya Waislamu na makafiri. Tumesema katika darsa iliyopita makafiri Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia kwenye maisha yao mali, maisha mazuri, wako na kila kitu, lakini unakuta wanaojinyonga ni wengi katika makafiri. Na ukija katika Waislamu unakuta maisha yao ni wamenyongeka, maisha yao ni ya dhiki. Lakini unakuta Muislamu anaamka asubuhi hana kitu, na pengine ana struggle mpaka kufika jioni, pia anapata kitu kidogo. Pamoja na hayo anakuwa ni mtulivu, humuoni kujinyonga. Na unakuta yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, ako na magari, ako na majumba, ako na pesa nyingi kwenye akaunti yake, lakini mwisho wasikia nini? Unasikia amejinyonga. Kwa nini Waislamu hawajinyongi? Kwa nini makafiri wanajinyonga? Unakuta katika siri kubwa ni kwamba Waislamu, yule amekuwa ameamini kwamba ulimwengu huu unapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa na utulivu katika nafsi yake, na anajua kwamba kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipitisha kwenye maisha yake ana hekima Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu hakifanyi bure. Ndugu zangu katika imani, tutasimama hapa, tutakuja endelea na sehemu yetu ya ine biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikiliza yake mazuri na wenye kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.